Karibu kwenye kipindi chetu. Ni mimi mtaalamu wa tiba ya mimea. Nikizungumzia mtaalamu wa tiba ya mimea manake natibu wanadamu kwa kutumia mimea tiba. Sasa nimepata maswali kwamba mtaalamu wa mimea manake labda mimea ikipatwa na shida wewe ndio unaenda kuitibu. Hapana. Yaani mimi ni mtaalamu wa tiba kwa binadamu kwa kutumia mimea tiba. Yaani maana yake kwamba mwanadamu kama ana changamoto zozote, mimi ndio mtaalamu na kitu ambacho nakitumia kwenye kutibu natumia mimea tiba. Sasa maswali ambayo yanayoulizwa either inawezekana kama ni challenge au inawezekana kama ni jokes, whatever, mimi sifahamu. Lakini sasa nimeona wacha nitolee majibu ili mradi kwamba unapoulizwa basi inabidi ujibu, na mimi majibu yangu ndio hayo. Sasa tukiachilia mbali na hayo majibu, na leo nataka nikuambie kwamba kutokana na kesi ambayo imetawala sana dunia hii, tatizo la nguvu za kiume, na mimi naona wacha nirudie masomo haya ili mradi kwamba watu waweze kusaidika na changamoto hizo. Nataka nizungumzie tende, nataka nizungumzie maziwa, lakini pia nataka nizungumzie mdalasini na vile vile nazungumzia tangawizi. Chukua tende punje tatu, chukua maziwa aidha yawe ya mgando au maziwa freshi, glasi moja yenye ujazo wa mililita 250. Lakini pia chukua kijiko kimoja cha mdalasini na kijiko kimoja cha tangawizi. Sasa hii tangawizi, ukikosa kijiko kimoja cha unga ya tangawizi, unaweza kuchukua tangawizi yenyewe mzima ukaiponda ponda, alafu ukaweka maji kidogo, basi baada ya kukamua maji hayo unaweza ukachanganya kwenye huu mchanganyiko. Kwenye upande wa mdalasini, chota kijiko cha unga kidogo kile cha chai, weka kwenye huu mchanganyiko ambao tutataka kuandaa sasa. Kwa hiyo utachukua zile punje tatu za tende, utazisaga. Unaweza ukazisaga kwa kutumia kinu, unaweza ukasaga kwa kutumia blender, hiyo yote inawezekana. Kwa wakati umesaga imepata ule imesagika, weka ya maziwa. Wakati umeweka maziwa, mchanganyiko umekuwa mzuri, unaweka kijiko kimoja cha mdalasini na unaweka ile tangawizi yako. Utaendelea kukoroga mpaka mkorogo ule uwe umechanganyika vizuri. Baada ya hapo tumia huo mchanganyiko mara moja. Yaani maana yake kama ni asubuhi kunywa ile asubuhi, au kama ni jioni basi kunywa ile jioni. Kama utaona umekunywa umetengeneza nyingi sana, basi unaweza ukaigawa nusu kanywa asubuhi na nusu kanywa jioni. Hii ni mujarabu sana kwenye tatizo la nguvu za kiume sana. Kwanza inaongeza wingi wa mbegu. Pili inaondoa cholesterol, yaani mafuta kwenye mishipa ya damu. Tatu, inaongeza kiwango cha homoni aina testosterone. Nne, inakufanya uweze kustimulate mwili wako kwa muda mrefu. Maanake unaweza kwenye kushiriki unachukua muda mrefu, lakini unaondoka ukiwa na afya njema. Na utachukua muda mrefu, lakini si ile kero ya kero ya kuweza kukuumiza. Maanake kuna kudumu kwa muda mwingine inakuwa mpaka kero sasa, lakini hii inakuwa hapana. Unadumu muda mrefu lakini uko kwenye starehe. Lakini pia hata mwenzako hautoweza kumkerehesha kwa sababu utakuwa kwenye motion ambayo inayowiana. Kwa hiyo hii ni moja ya tiba ambayo kwa wale ambao wenye changamoto ya mbegu hafifu, lakini pia kushiriki kudogo, yani maana yake kutokuwa na nguvu zenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wenye changamoto hizo, hebu tumia huu mchanganyiko, utaona mabadiliko makubwa. Basi tosheka na darasa hili kwa leo, nikutakie siku njema. Basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviweka kwenye channel tofauti tofauti. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Nitakusahau basi kama una changamoto unahitaji huduma yangu, namba yangu ni unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie, nitakujibu, lakini pia nitakuhudumia. Bye bye.